Mkuu sehemu ambayo inaendelea msiba wa mpendwa wetu Fred aliyotoka siku ya Jumamosi tarehe 16. Leo tuko hapa kwa ajili ya kuendelea kuomboleza na nimekutana na moja kati ya waigizaji ambaye fanya naye kazi vizuri sana kupitia series ya Ripoti. Anaitwa Zulfa. Habari dada?
Salama.
Pole sana kwa msiba.
Asante.
Labda unaweza kutuambia mahusiano yenu wewe na Fred yalianzia wapi? Mlikutana kwenye kazi au before mlikuwa mnafahamiana naye?
Hapana, mi Fred nimemjua kwenye kazi ya report ndo nilimfahamia pale.
Kwa muda mchache ambao umekutana naye na umefanya naye kazi, unaweza kumzungumzia alikuwa ni mtu wa namna gani?
Fred alikuwa ni mtu mzuri sana. Kwa upande wangu alikuwa ni mtu mzuri sana. Alikuwa zaidi.
Kwa kipindi cha mwisho ulipata nafasi ya kuongea naye au kuonana naye kitu chochote labda mliongea?
Nilionana naye. Nakumbuka kwanza alivyoanza kuumwa tu, mimi nilipopata taarifa, tukaanza kufuatilia pamoja hospitali na nini mpaka akaja akakaa sawa. Mwenyezi Mungu akasaidia, kuna wasanii wenzetu walisupport sana. Kwa waziri wa mambo ya sanaa pia naye alitusimamia kwa pale hospitalini Jakaya. Kweli issue ya moyo ikakaa sawa, lakini akaambiwa awe anahudhuria clinic, wakawa anahudhuria clinic anapewa dawa na nini na vitu kama hivyo. Sasa kama siku 4 hivi kabla ya kifo chake akaniambia, Zulfa, njoo unione au unataka mpaka usikie nimekufa. Yaani tukawa tunaongea kama utani tu kwa sababu alikuwa tayari yuko sawa, kwa sababu alikuwa yuko kwenye kliniki yake ile ya moyo. Kwa mimi nikamwambia basi sawa, useme hivyo bwana, mimi nitakuja, mimi nikaa namtania. Basi ile siku nilikuwa niko busy busy kidogo, ila nikajitahidi nikaenda. Nilienda mida jioni jioni hivi. Basi nikafika pale, tukala, tukapiga story, yani ikawa ni kama vile ananiaga. Akawa ananiambia hivi hivi siku nikija kufa utalia sana wewe. Unanizoea sana. Yaani hivyo tulikaa sana mpaka nataka kuondoka, akaniambia usiondoke, tuendelee kukaa. Nilikaa mpaka sijui saa 6 usiku ile, sijui saa 7 ndo nikaondoka. Maana alikuwa yuko kule kunaitwa Goba. Alikuwa amehamia kule Goba. Kwa hiyo tukakaa sana, tukaongea vitu vingi sana. Lakini sasa yani alivyokufa inanifanya nione kama vile alipata kauli, yani kama vile alikuwa anajiona sijui aponi, even though hiyo siku alikuwa yuko sawa tu. Yani alikuwa yuko sawa, yuko fresh. Kwa sababu alichomfanya hadi akazidiwa sasa hivi sio moyo. Moyo ulikuwa uko sawa kabisa na kliniki yake alikuwa anafuatilia vizuri. Kuna daktari anaitwa Bakari ambaye alikuwa yuko pale kwenye issue ya moyo, ni ndugu yangu. Nilikuwa nazungumza naye, naye alitusaidia katika kiwango kikubwa sana. Mpaka akakaa sawa, alhamdulillah, akawa anatufanya kliniki yake. Yaani ni pressure tu ilimpanda ghafla, alikuwa anatoka zake na bodaboda kutoka huku Goba, alikuwa anaenda Sinza mara moja kufanya issue zake. Ndio hapo hali ika change, akampigia simu yule mchumba wake Nancy ambaye leo alozaa naye, ambaye ndo mtoto wake ndo Kenzo. Akampigia simu akamwambia njoo niokoe, najisikia vibaya sana, naumia kwenye kichwa. Basi akaja Sadam ndo akatoka, yule muigizaji Sadam Nawanda. Akatoka pale akamwenda akamwahi, baadaye wakawa wananipigia simu hatukupati Zulfa, hali ya Fred imechange. Basi tukatoka pale tukaenda Muhimbili, tukakaa Muhimbili mpaka saa 6 usiku, saa 7 akapewa transfer ya Mloganzila. Tukakesha naye mpaka asubuhi na Dadi Mtitu, alikuwa na Sadam Nawanda, mimi, Angel, Mariam Ismail, na yani wasanii wengi tu kiukweli. Tukakesha pale mpaka asubuhi. Kwa hiyo pressure ilikuwa bado haijashuka kwa sababu walikuwa wanapambania hiyo pressure ishuke ili waweze kufanya matibabu mengine. Kwa sababu kichwa pia ilionekana damu, mshipa umefanya kuvilia damu kwenye kichwa. Kwa sababu ile pressure, yani pressure ilimpiga mpaka mshipa kwenda kuvilia damu kichwani. Kwa hiyo ndo maana ikabidi kwanza pressure ishushwe and then ndo matibabu mengine yafuatie. Kwa hiyo pressure ilikuwa imefika mpaka 234 mpaka wakati huo ambao sisi tulikuwepo. Ila alhamdulillah asubuhi pressure ikashuka tu vizuri, tukaondoka. Sasa baada ya kuondoka asubuhi ile mimi nikawa namcheck sana mama yake, nikawa namuuliza anaendeleaje mama, akaniambia anaendelea vizuri, imeshuka tu vizuri. Ila sasa mchana ndo hali ikaanza kuchange. Na mchana ikawa kila mtu ninayempigia anipokelee simu. Kwa hiyo mimi ndo nikaanza kuwa na wasiwasi na nini. Usiku ndo nikaanza kuona sasa mbona watu wananipigia sana simu. Nusura, wasanii wengi wakawa wananipigia simu, Zulfa pole, watu wakawa wamepost. Ndo nikajua mtoto amefariki. Na that time mimi nilikuwa nimeenda kwenye harusi ya ndugu yangu, ilikuwa ni send off. Kwa hiyo nilipata taarifa niko naelekea Kibaha.
Kwa hiyo basi nikabidi nirudi usiku ule ule, ndo nikaja kwenye msiba, ndo ikawa hivyo. Lakini kiukweli yani kwa upande wangu mimi huu msiba unaniuma sana sana, kwa sababu yani Freddy ni mtu ambaye watu wengi wanajua mimi Freddy nina mahusiano naye, ila kiukweli Freddy mimi sikuwahi kuwa na mahusiano naye, ila Freddy ni zaidi ya ndugu yangu. Freddy ni mtu ambaye yani alinifanya maisha ya tasnia niliyaona marahisi. Nilikuwa niko comfortable kwake, nilikuwa namuelezea vitu vingine ambavyo hata sikustahili kumuelezea yani. Na alikuwa ni ana play part kama kaka yangu kabisa kuzaliwa naye tumbo moja. Imagine mpaka familia yangu walikuwa wanajua kabisa. Na yani hata sehemu ambayo tulikuwa tuna shoot kwenye hiyo report na watu wengine, watu wengi walikuwa wanajua sana mimi nampenda sana Fred. Yeye mwenyewe pia alikuwa anajua. Kwa hiyo yani kitu kingine ambacho mimi naona ni bora zaidi yani kwa watu, kama unampenda mtu usisubiri mpaka amekufa ndio uanze kumpost. Hizo ni drama. Muonyeshe mtu akiwa yuko hai, msupport mtu akiwa yuko hai, muonyeshe kwamba mimi nakupenda. Sababu gani inanifanya mimi nampenda? Labda tumeivana ni vitu vyetu sisi wenyewe, kwa sababu tulishapitia vitu vingi, aishasaidia vitu vingi. Kwa hiyo ndio maana anastahili kujaliwa kwa kipindi hicho ambacho cha uhai wake. Kwa hiyo nilikuwa niko naye karibu sana, nilikuwa ni mtu ninayempenda. Yaani watu wengine walikuwa wanajua kabisa yani Zulfa mwambie kitu kwa Freddy. Nilikuwa ninampenda, tulikuwa tunapatana sana, hatujawahi kugombana. Yaani ni mtu ambaye ilikuwa anaweza kugombana na watu 10 kwa sababu ya kunilinda. Kwa hiyo nilikuwa naheshimu sana uwepo wake. Kwa hiyo mimi si namshukuru Mungu, sijutii, kwa sababu toka kipindi nasikia anaumwa mpaka kifo chake kimefika, ni mtu ambaye mimi nimeplay part kubwa sana katika hiyo system yake nzima alikuwa anaumwa. Nimeplay part kubwa tu. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani nimemuonyesha akiwa yuko hai ni jinsi gani ninampenda na jinsi gani natamani awepo katika maisha yangu yote, niwe namuona, niwe naye karibu, nilimuonyesha. Kwa hiyo mimi nawasihi watu, ukiona mtu unajua kabisa kwamba unampenda, unatamani kuwa naye, maisha ni mafupi sana, muonyeshe kipindi ambacho yuko hai, kwa sababu sasa hivi maisha ni mafupi mno. Utasema kesho kesho nitamuona, au kesho nitamfanyia hichi, nitamfanyia hichi. Unakuja unaambiwa mtu amekufa, unakuwa unaumia mara mbili. Lakini kama ulikuwa umefanya kitu kwa ajili yake katika uhai wake, aka appreciate na akaona kabisa jamani, mimi Zulfa ananipenda. Mpaka yeye mwenyewe alikuwa anasemaga, yani Zulfa ananipenda sana. Ni mtu ambaye ana appreciate kwa kitu na ameona, akawa anaona kabisa nguvu yako. Unakuta saa nyingine yuko kama mara mwisho alikuwa yuko hospitali ndo anatakiwa maana mwanzoni aliambiwa afanyiwe operation ya moyo kabla ya kufanyiwa vipimo vingine vikubwa. Ila sasa kabla ya kufanya chochote akaomba mpigeni Zulfa simu aje. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakuwa ana appreciate, anajua una upendo na wewe, ndio maana akakuweka ukawa nini, mtu wake wa karibu. Kwa hiyo mimi naona upendo bora zaidi ni wa kumfanyia mtu akiwa yuko hai, na wala sio kusubiri amekufa ndio uanze kufanya drama drama hizo zingine. Kumposti mtu, okay, sasa hivi maisha sasa hivi jinsi yalivyo, tunakimbiliaga sana kuposti na nini, kumuelezea mtu jinsi alivyo, lakini kuposti haiwezi kumsaidia mtu katika maisha yake ya akhera, haiwezi. Ni tunaposti tu kujipoza mioyo yetu na nini, lakini haiwezi kumsaidia kitu chochote, kwa sababu kullu nafsin dhaikatul maut. Kubwa kumwombea mtu kwa Mwenyezi Mungu, kama unaweza ukiwa na swali unamwombea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amlaze pahala panapostahili hivyo basi. Lakini hizo drama za kusubiria mtu afe ndo unajitia unamsupport, hapana, sio nzuri. Sijasema kama watu hawakumsupport kipindi yuko hai, alhamdulillah watu walijitoa sana, ila tu yani nasemea kwa watu wengi, sababu kwa sisi wa Tanzania tuliokuoga wengi tunasubiriaga mtu amekufa ndo tunaanza kuja kujitoa. Hapana, utakuja kujuta. Sasa hivi maisha ni mafupi mno. Muonyeshe mtu upendo akiwa yuko hai, ili mwenyewe ajue kabisa fulani mimi ananipenda. Unaweza kukuta huyo mtu huo upendo utakuwa muonyesha hata akawa anakuombea dua katika ibada zake, ukawa umefaidika. Lakini kama akiwa amekufa, utafaidika naye vipi sasa, wakati tayari mtu ameshakufa, ameshatangulia tayari mbele za haki? Na hakuna, kwa sisi Waislamu tunaamini kwamba hakuna kitakachomsaidia mtu isipokuwa mali zake. Maisha yake aliyoishi duniani ndio atakaenda kumuongoza huko akhera. Kwa hiyo ni bora zaidi mtu kumuonyesha upendo mapema. Yaani unakuwa unazingua, yani mtu ameshaenda alafu ndo unaanza kuleta drama drama zako. Yaani sio nzuri. Ila kiukweli msiba wa Freddy umenifunza vitu vingi sana. Umenikumbusha pia, umekuwa ni mawaidha kwangu kwamba najua okay, hata na mimi muda wowote, dakika yoyote nitafariki, na kifo kiko karibu Kuliko hata hii kope kufunika na kufunua. Yaani imenikumbusha hivyo. Kwa hiyo mimi naona amekuwa kama yeye ni chachu ya mimi kumkumbuka Mwenyezi Mungu, haijalishi nafanya vitu gani, ujana na nini, lakini amenifanya nimkumbuke kwamba kuna Mwenyezi Mungu pia, tutakuwa tuandae akhera yetu ambayo ndio maisha yetu ya milele. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Pole sana. Umezungumzia kwamba siku za mwishoni ulikuwa unapata nafasi ya kuongea naye. Kitu gani zaidi ambacho alikuwa anajaribu kuongea na wewe au alikuwa anaongea vitu vya namna gani labda?
Alikuwa ananiambia, unajua Zulfa, mimi nikaja nikiwa sawa kabisa, kwa sababu aliambiwa ndani ya miezi 3 asifanye kwanza kazi yoyote, ahudhurie kliniki mpaka aone kabisa yuko sawa. Even though alivyoanza tu, maana Fred alianza tu kuumwa vup, hajachukua hata mwezi unajua. Wala ile sijui kulala chini hapana, ile Fred haijamkuta. Kwa hiyo akaanza, alivyoanza tu ile clinic akaanza kuwa sawa, maana walimwambia hawezi kufanyia operation, yeye bado ni mdogo. Kwa hiyo inabidi tu akae asubiri aninili ahudhurie tu ile kliniki basi. Kwa sasa akaniambia Zulfa, mimi nikija nikikaa sasa nikianza kufanya kazi zangu, mimi nitakuwa balozi mkubwa sana kuwakataza watu kunywa japokuwa yani mimi nasemaga kifo mtu kikishamkuta ni ahadi tu ya Mwenyezi Mungu, vitu vingine vinakuwa tu ni sababu na nini na vitu kama hivyo. Ila alikuwa anaongea hivyo. Alikuwa ananiambia unajua unanipenda sana, mimi nakupenda sana Zulfa, unajua mimi nakupenda sana kwa sababu najua unanipenda sana. Yani hata iweje uoga huniachi. Yani haijalishi imekuwaje, lakini wewe hujai kuniacha hata siku moja. Siku hiyo nakumbuka nilienda kununua Fanta. Akaniambia ujue nimekatazwa ile hiyo Fanta hiyo, nikiangalia nachanganyikiwa kabisa, nigie tu hata puff moja niwe. Sasa Freddy ni mtu ambaye alikuwa anapendaga kula na mimi napenda kula. Kwa hiyo ilikuwa sehemu zetu nyingi za kutoka, ananiambia Zulfa kuna sehemu nimeigundua hiyo hatari hiyo, yani draft la maana. Kwa hiyo nikitoka naye tukienda tunakula kweli yani hivyo. Kwa hiyo sasa nikamwambia basi poa. Sasa mimi nishasahau kwamba masharti yatakiwi kula sana. Nikapandisha juu, nikaenda nikanunua vitu vingi. Tukakaa pale nikapika, na kwamba amepika ugali kidogo tu. Sasa mimi nikajua labda ananizingua kwa sababu najua anapenda mambo ya draft. Mimi nikapika ugali mkubwa, tunakutula wote wawili. Lakini akaniambia mimi mwenzako siku hizi sio hivyo tena, sitaki kula hivyo, nataka kula kidogo sana. Nijisikie vibaya, japokuwa ni sikutakiwa kumuonyesha. Kwa hiyo nikajikana nikamwambia hamna shida, mimi wote naupiga. Kwa akala matunda tu kidogo, akawa anakula kitu cha kuchemsha. Wakati alikuwa anakula anachanganya hivyo vitu vya kukaanga na nini. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini mpaka mara mwisho mimi Fred naonana naye ilikuwa kama siku 4 zilizopita kabla ya kifo chake, kama sio 5. Kwa hiyo alikuwa na maendeleo mazuri kusema ule ukweli. Kwa hiyo pressure imekuja kunishangaza, sio siri. Kwa hiyo ndio tunarudi tu pale pale, ahadi ilikuwa imeshafika. Ila yani kuamini wallahi inaniwia ugumu. Sawa tunaambiwa hautakiwi kukufuru, ni njia ya kila mmoja, lakini kuna muda kama jana nilikaa sana hapa kwenye msiba mpaka usiku, nikasema watu wameshaondoka ondoka, bwana nikalale zangu nyumbani. Ila once nilipofika nyumbani ndo nikajuta, kwa sababu hata ningekaa kwenye msiba, kwa sababu ndo nikazidi kujisikia vibaya, kwa sababu kila mtu kwenye simu anakucheki pole pole, vipi, anakuuliza, yani unakuwa unaona, naona taswira yake, naona moment zile, kwa sababu since mimi nimemjua tumeanza kufanya kazi, tulikuwa tuna ukaribu sana. Ndio maana mimi hata mtu alikuwa akihisi kwamba tuna mahusiano, nilikuwa ninashindwa ni improve vipi kwamba hatuko hivyo, kwa sababu ukimuona nipo hivyo. Tena ni kwa ndo mada sijui ya kutoka sijui amesafiri, yani nipo nyuma hapo hivi, tutaongozana tu pamoja. Kwa ni watu ambao tulikuwa tuna mahusiano mazuri sana, tuna mahusiano karibu mazuri sana, yani kwa muda mfupi, lakini tukajuana, yani tukawa wana sana yani hivyo. Kwa hiyo sasa basi.